Watu wanaposhukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa katika kheri nyingi, lakini wanapozipinga Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha mifano ya watu mbalimbali ambao walikuwa na neema za Allah subhanahu wa ta'ala halafu wakazipinga, wakazikataa, Allah subhanahu wa ta'ala alivyowafanya. Miongoni mwao Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia watu wa Saba, ahlu Saba. Walikuwa hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mabustani yaliyokuwa mazuri, bustani zilizokuwa jaa matunda. Mtu akitembea tu huna shida wewe, ukipita basi kila sehemu ni matunda, unakula unavyotaka. Bustani zilikuwa zimejaa vizuri na zimestawi, lakini hawa wakazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatusimulia katika Qur'ani, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, hakika imekuwa kwa watu wa Saba katika yale majumba yao kulikuwa kuna dalili za kuwepo Allah, za kujulikana Allah subhanahu wa ta'ala, za kuaminiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jannataini an yamini wa shimal, walikuwa na bustani mbili kubwa ambazo zilikuwa upande wa kuliani pia na kuchotoni. Ikawa Allah anawaambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, kuleni kutokana na riziki za Mola wenu na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Mola wenu. Baldatun tayyiba, mji wenu ulivyokuwa mzuri, muna mji mzuri kabisa. Wa rabbun ghafur, na Mola wenu amekusameheni, na Mola wenu ni msamehevu. Haya wanaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wao. Allah anatusimulia haya mimi na wewe tujue kwamba Allah anapotujalia akatupa riski, akatupa aina yoyote ile ya neema, kwa sababu katika imani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala huwezi ukazidhibiti, huwezi ukazimaliza. Hebu jiulize wewe, pengine hapo si tajiri, lakini jiulize Allah amekuneemesha kiasi gani. Amekupa neema ya macho, amekupa neema ya miguu, amekupa neema ya ulimi, amekupa neema ya masikio unasikia, amekupa neema ya pua unasikia harufu. Yani mwili wako wote ni neema. Ikiondoka kimoja tu kwako wewe unaitwa ni mtu wa mtihani. Ukiondoka usikivu, ikiwa husikii tayari una mtihani, imepungua neema. Macho kama huoni vile vile unaona kwamba ni mtihani. Vile vile ukikosa miguu, yani kila utakachokikosa katika viungo vyako basi tayari ni mtihani. Lakini neema zote hizi alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, hatumshukuru mneemeshaji ambaye ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo ametuamrisha na kuacha aliyotukataza.